Yes, mtazamaji wa VOT Media, moja kati ya stori kubwa sana siku ya hivi leo ni kuhusu taarifa ya kuuzwa kwa klabu ya Singida Big Stars kutoka pale Singida. Stori iliyopita umemsikiliza Mohamed bin Yusuf akikupa kwa uchache dondoo kuhusiana na taarifa hiyo, lakini kupitia VOT Media wakati huu tunakusogezea taarifa kwa upana wake na kwa urefu wake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Klabu ya Singida Big Stars, moja kati ya klabu ambayo imefanya vizuri sana msimu uliomalizika, ikimaliza nafasi nne za juu na inakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa na wanakwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa ni wao kuiuza timu ama kuuza hisa kuelekea ndani ya kikosi cha Fountain Gate ama academy ile ya Fountain Gate ambayo ipo chini ya mkurugenzi wake Jafet Mboto Makau, na utasikia pia kile ambacho amekizungumza, nikijaribu kunukuu kwa uchache kile ambacho amekiweka bayana. Mimi ni Tonodha mstaarabu panakodimba, niite Jacob Mlai, mwanamichezo pekee mwenye uwezo wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Masuala yamekuwa mengi, kwa nini hasa maamuzi yamefikiwa? Ni maamuzi ambayo yamefanywa na pande zote mbili kati ya Singida Big Stars na Fountain Gate Academy kuhusiana na kununua hisa ama kuinunua klabu ya Singida Big Stars, na mwisho wa siku makubaliano yamefikiwa. Taarifa rasmi ni kwamba klabu ya Singida Big Stars, unaweza ukasema hivyo, imeuzwa kwa Fountain Gate Academy na sasa itatambulika kwa jina la Singida Fountain Gate FC. Na sharti kubwa ambalo Singida Big Stars wameliweka ni kwamba ni sawa wanauza timu, lakini timu itaendelea kusalia pale Singida. Lakini pia kwenye sharti lingine ni kwamba kwenye jina ambalo lingebadilishwa lazima kuwe na neno Singida. Ndio maana unaona jina jipya la hii timu iliyouzwa ya Singida Big Stars ni Singida Fountain Gate FC. Sasa kuhusiana na hili sakata mengi yanaibuka. Mengi yanaibuka. Amezungumza mapema kabisa John Kadutu ambaye yeye ni kaimu CEO wa Singida Big Stars, timu ambayo imeuzwa. John Kadutu ni moja kati ya makaimu ambao amekaa kwa miezi 6 tu ndani ya klabu ya Singida Big Stars, lakini huyu pia ni mbunge mstaafu. Mbali na kuwa mbunge, amekaa kwenye soka miaka 43 na ni mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoka TFF. Amezungumza sababu za wao kuiuza timu akisema ni ishu kubwa pia ya uendeshaji. Soka limebadilika. Soka la kisasa katika uendeshaji kuna namna ambavyo mambo yamebadilika, si tena kama zamani. Kwa hiyo wao wamesema kwamba hiyo ni sababu ya wao kuweza kuiuza timu. Lakini pia Jafet Mboto Makau, mkurugenzi wa Fountain Gate ambaye sasa ndo mmiliki wa timu, yeye anasema kwamba wao ndoto yao ilikuwa ni kuwa na timu ya daraja la juu. Kumbuka Fountain Gate Academy wamekuwa na academy ya wachezaji kuanzia umri wa miaka 7, miaka 9, miaka 11 mpaka timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza kwa maana championship hapa nyumbani Tanzania, Fountain Gate FC. Lakini pia ukija kwenye upande wa timu ya wanawake, wana timu pia ambayo inashiriki ligi kuu kwa upande wa timu za wanawake, Fountain Gate Princess. Sasa wadukuzi wa mambo mara baada ya kufuatilia hili swala, kuna sababu za mahusiano kati ya kuuzwa kwa Singida Big Stars na kutimiza matakwa ya kikanuni, matakwa ambayo shirikisho la soka barani Afrika inalitaka, kwa maana kwamba shirikisho la soka barani Afrika kuanzia mashindano yanayokuja hawatotoa nafasi kwa timu yoyote inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ama kombe la shirikisho barani Afrika kucheza kama haina timu ya wanawake. Yaani timu ambayo inacheza ni ile ambayo ina timu ya wanawake. Ukirejea kwa Young Africans wana timu ya wanawake ya Yanga Princess, ukienda kwa Simba kwa maana na wao wana timu ya wanawake pia ya Simba Queens. Inawezekana ni mmoja kati ya mpango wa kuhakikisha kwamba wanakwenda kwa jina lile lile la Fountain Gate Princess kama timu yao ya wanawake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mmiliki sasa hivi ni Jafet Mboto Makau na yeye ni mkurugenzi wa Fountain Gate Academy, na zile timu zote Fountain Gate Princess ni zake. Kwa hiyo kama hii pia itakuwa chini ya umiliki wake, tafsiri yake ni kwamba Singida Big Stars ambayo hivi sasa imebadilisha jina na Imekuja na jina jingine, jina jipya ambalo wanalitumia hivi sasa. Itakuwa ni timu ya wanaume, lakini pia kutakuwa na timu ya wanawake. Kwa hiyo kwa msingi huo ni kwamba huu mchakato umekamilishwa hivyo. Mchakato umekamilishwa hivyo na timu hii ya Singida Big Stars ambayo kwa sasa ni Singida Fountain Gate, wenyewe watakuwa tayari wameshakamilisha mchakato wa kupata timu ya wanawake na kushiriki michuano ya kimataifa. Nimekupenyezea hiyo. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Wakati ambapo unaendelea kuwa na sisi, kumbuka ya kwamba una nafasi pia ya kuendelea kuenjoy maisha kama kawaida. Sehemu tulivu, sehemu ambayo unaweza ukakaa ukatulia bana, ni Sky Lounge. Ukienda Sky Lounge pale unatulia. Kama ni mtu wa juice unapata juice za viwango. Kama ni mtu wa moto baridi basi zipo pale. Kama unapenda supu hivi asubuhi asubuhi unapata supu moja mujarabu kweli kweli. Lakini usiwe na shaka, una gari yako unaenda pale, kuna huduma ya car wash na huduma nyingine nyingi kupitia Sky Lounge. Mimi ni tunahodha mstaarabu Jacob Mlai, enjoy, endelea kuitazama na kuifuatilia VOT Media.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Corner, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge alafu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.